Hatimaye kinara wa chama cha NARC Kenya na naibu kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Bi Martha Karua ameweza kuvunja ukimya wake baada ya kukamatwa kwake Wycliffe Oparanya ambaye ni naibu kiongozi wa ODM siku ya jana. Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Mheshimiwa Martha Karua ambaye amejinyakulia kiti cha mgombea mwenza wa urais wa Azimio wakati wa uchaguzi wa Agosti 9 ameweza kujibu kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter saa chache tu baada ya gavana Wycliffe Oparanya kukamatwa. Alimkashifu DCI Kenya kwa kumzuia yeye na mawakili wengine kumtembelea Oparanya katika afisi zao licha ya kujua kuwa wao ni mawakili. Nikimnukuu, ulijiendesha kwa njia isiyoeleweka na ulitumia mamlaka vibaya katika kumkamata na kuzuiliwa kwa Oparanya. Ulituzuia kama mawakili kumfikia gavana Wycliffe Oparanya katika afisi zako na kuamuru ni nani angeweza au asingeweza kumfikia, hivyo hivyo kukiuka sheria. Kama maafisa wa umma mnatakiwa kufanya kazi ndani ya sheria ya ODPPP, alisema Mheshimiwa Martha Karua, kiongozi wa chama cha NARC Kenya. Nikirejelea taarifa yake fupi kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter aliyoweza kuinukuu dakika 30 zilizopita, you behaved in an opaque manner and abused power in his arrest and detention. You barred us as lawyers from accessing Governor Wycliffe Oparanya at your offices and dictated who could or not access him, thus violating the law. As public officers, you are required to operate within the law. Hata hivyo, Martha Karua aliweza kujibu taarifa EACC iliyosema former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya is at EACC headquarters Integrity Center, Nairobi, recording a statement in relation to an ongoing investigation into alleged embezzlement of public funds. Hata hivyo, Martha Karua amekuwa na sauti nyingi na utata linapokuja suala la kushambulia DCI Kenya katika siku za hivi majuzi. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanaamini kuwa Oparanya analengwa na serikali ya Kenya Kwanza kinyume na sheria. Je, mtazamaji, una lipi la kusema kulingana